Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mpira waliocheza Yanga, umecheza mpira wa viwango sana. Unaweza kusema kwanza atmosphere ya kiwanja uliiona ni atmosphere ambayo unaweza ukadhani labda tuko Tanzania, kumbe tuko mbali na nyumbani. Angalia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, wachezaji wa Yanga wana hype, walikuwa wanaonyesha wanaotaka mchezo. Angalia mtu kama Max Nzengeli Mpia, mtu kama Pacome, mtu kama Kennedy Musonda, substitution yake muda anaingia, mentality ilikuwa tu ni kufunga magoli. That's why kaingia hajachukua dakika 3 kafunga goli. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, mashabiki wa El Merreikh, mashabiki wa Young Africans, wachezaji wa El Merreikh, wachezaji wa Young Africans, the same to viongozi wote tumeenjoy mpira, mpaka nyinyi watu wa media I hope mmeenjoy mpira.
Bwana, wanasema El Merreikh ni timu dhaifu.
Wewe umeonaje kwani? Ni timu kweli dhaifu? Timu gani Yanga tunacheza peke yetu au hawachezi?
Nimecheza na timu dhaifu.
Hatujacheza na timu dhaifu, tumecheza na timu haijui mpira. Yeye ndio haijui mpira, sio dhaifu kwa sababu au sio, nimekosea. Sisi ndio, yani sisi ni wakubwa kuliko wao, ndio maana wao wameonekana dhaifu. Sio kwamba wamecheza vibaya, sio kwamba ni timu ndogo. Wale wangepewa majirani zetu, majirani sasa hivi kungekuwa na misiba. Majirani huko nimesikia matokeo yao. Watu wametoa makabati ya kwenye draw, sijui ya kwenye vitanda.
Majirani tunasema Majirani wameoga lakini mjini wajaenda. Wamefunga magoli kama ya Yanga, lakini ya kwao ni draw, ya kwetu ni ushindi. Kwa hiyo wameoga lakini mjini hawakwenda.
Na kama tunaweza, wanaweza wakatuomba tukawasaidia mechi ya marudiano kokote tutakuwa Tanzania. Wanaweza wakatuomba si tukagawanya kikosi chetu. Kimoja tukarudiana nao, kimoja turudiane na wale ili tuwasaidie ndugu zetu wasitoke.
Kwamba Simba hawawezi kuwafunga pale.
Hawawezi kuwatoa. Yaani sasa kuliko mambo ya aibu, wachafue bendera yetu kwenye mpira. Sasa hivi bendera yetu inapepea. Sasa cha kufanya sisi tutaenda. Watuambie wanacheza uwanja gani, twende kikosi Nusu kinaenda kule, nusu kinarudiana na hao.
Kuwasaidia.
Wote tunafuzu.
Uliahidi goli 2 na zimetokea kweli.
Zimetokea kutokana na najua wachezaji wao. Yaani sasa hivi Yanga unavyozungumzia timu yenye wachezaji quality Afrika, huwezi kuiacha Yanga. Zamani tulikuwa na mentality, sijui Mamelodi, tukisikia timu za nje tunatetemeka. Sasa hivi si timu za nje waseme tu wanacheza saa ngapi. Hata kesho jioni tunaweza tukarudiana na Man U tena tukawafuata.
Man U tena?
Tunaenda tu kuwaomba mechi za kirafiki. Sisi uchovu hatuna. Wama wako fiti, watu upe game.
Bwana Lastiboni, hii ina maana gani? Gamondi anafunga nje ndani.
Ya, ina maana kubwa sisi kama Yanga Afrika. Last season tu tumetoka kutolewa kwa vitu ambavyo vidogo vidogo tu katika CAF Champions League kabla ya kuangukia kwenye kombe la shirikisho. This time tulisema tunaichukua kama mwalimu kwa sababu siku zote the last mistake is the best teacher. Tumeichukua hii tukaja kwenye mechi ya El Merreikh hapa Rwanda. Tumeanza, angalia mentality za wachezaji mechi ilivyoanza. Walikuwa wanazuia kwa pamoja, vision, akili zao kichwani zilikuwa zinaonyesha kabisa dhahiri zinataka ushindi kwenye mechi hii hapa kabla ya marejeano pale Azam Complex Chamazi. Angalia kuja kwa mwalimu Miguel Gamondi. Ni kocha design gani? Ni kocha ambaye kwanza ametushangaza kwenye substitution. Hakuna aliyetegemea atatoka Mudathiri ataingia Kennedy Musonda. Obviously wote mlijua ni Clement Mzize then anaingia Kennedy Musonda. Lakini alikuwa anajua kabisa hawa majamani warefu na wanakaba kwa partnership nzuri kuanzia dakika ya kwanza, kwenye mipira ya timing walikuwa wanafika vizuri, sliding tackling walikuwa wanafanya. Kwa hiyo mwalimu akajua nikimtoa tu Kennedy, nikimtoa tu Clement Mzize nikamuingiza Kennedy Musonda, ina maana nitakuwa nacheza na striker mmoja. Acha nimwache bwana mdogo Clement Mzize awe anawasumbua, Musonda atakuwa anarahisishiwa kazi. Ndio kilichokuwa kimetokea. Angalia setup ya goli kabla hajafunga Musonda na kichwa. Amefanywa faulu Mzize, faulu imepigwa, Pacome kaiweka, kaja Kadash kaeka kichwa kafunga. Kwa hiyo lazima kocha pia umpongeze kwa substitution aliyoifanya. Kuja kwenye goli la pili pia. Tuseme labda Clement ndo angetoka afu angeingia Musonda, tusingepata ile goli la pili. Kwa hiyo lazima uheshimu kwanza ile substitution ya kumtoa muda, kumtambulisha mchezoni Kennedy Musonda. What a brilliant coach! Ni mwendelezo tu wa kuonyesha ubora wake. Tumetoka nyumbani, amekuwa kocha bora wa mwezi wa 8. This time kwenye mechi hii hapa ameamua mechi vizuri kwa substitution yake moja ile ya Kennedy. Kwa hiyo lazima umsifie kocha kabla ya kuja kusifia kwa mchezaji mmoja mmoja. Ila ukiangalia overall performance kwangu mimi namchukua Max Nzengeli Mpia kama man of the match. Kuna muda Yanga tulikuwa kweli tunacheza mpira lakini ni mipira ya kugongeana. Lakini mwalimu akajua na faida ya mchezaji ambaye mmoja anaweza kaibeba mechi mgongoni, ambaye ni nani? Ni Max Nzengeli Mpia. Kuna muda Max alikuwa na mpira lakini anasema simwekei Mzize kwa sababu Mzize atatiwa pressure. Simwekei Pacome kwa sababu Pacome amezungukwa na midfield ambao umeshamjua anachezaje. Kwa hiyo kuna muda Max alikuwa ana drive mpira mwenyewe mpaka kwenye box, akiwa kwenye box ndo anaweka kina Clement wanapiga, kina Mzize, kina Musonda wanafunga. Kwa hiyo Max ni mchezaji ambaye kwangu mimi leo alikuwa ni man of the match. Kuna muda alibeba Yanga mgongoni akacheza kikubwa ili timu ipate matokeo. Na inshallah tumepata matokeo, tunasubiri mechi ya marejeano.
Pale Azam Complex Chamazi. Ila kama itampendeza engineer akae na wale majamaa, tusiwape shida kwenye, unajua kwanza nchini kwao kuna changamoto, wamekuwa wakija kwenye neutral ground, pia fedha wasitumie sana nyingi, kuepuka hizi gharama za flight kwenda Tanzania. Kama Asas ya Djibouti imeweza kucheza home and away pale Tanzania, Young Africans sisi ni nani kwenye ardhi ya rais ambaye tunampenda Paul Kagame? Engineer akae wa fix mambo, awarahisishie wenzie gharama, mechi ipigwe hapa hapa, tukae siku 4, siku ya 5 tutaondoka. Sisi tuko hapa kuisupport Yanga, hata kama wakisema tunaenda mbinguni, tutaenda kuisupport.
Bwana, tukutane Dar es Salaam.
Tukutane.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.